Mwenyezi Mungu anasema, na hii ni kanuni likulli ash-shu'ub wal umam. Anasema walau anna ahla alkitabi amanu, walau anna ahla alkitabi amanu wattaqu, lau kwamba watu wa kitabu wangeliamini na wakamcha Mwenyezi Mungu. Anarudi pale pale, watu wote hawa wanatakiwa wamwamini Mwenyezi Mungu na wamche. Ahla alkitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayiatihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Hii al-iman wa taqwa. Akasema walau annahum baada ya walau anna ahla alkitabi amanu wattaqu lafatahna alayhim barakat, walau anna ahla alkitabi, walau anna ahla alkitabi
كان أهل القرى آمنوا
لا iko katika Maida, walau anna ahla alkitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayiatihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Pia iko walau annahum aqamu tawrata wal injil, walau annahum aqamu tawrata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Hii kanuni ipo popote pale. Walau annahum aqamu tawrata wal injil, ay walau anna ahla alkitab, dhamiri hii hum yarji'u ila ahli alkitab, walau annahum ay ahli alkitab, walau anna ahli alkitab aqamu tawrata wal injil, law watu wangelisimamisha Taurati na Injili, ay amilu bima fihima, wangelifanyia kazi vitabu hivi. Aqamu tawrata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim, wa huwa alquran. Pia na Qur'an wakaifanyia kazi, wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangelikula kutoka juu na chini. La akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, vitu vingetoka juu na chini vingetoka. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu, lakini al-imanu taqwa. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum saa ma kanu ya'malun. Hiyo ni 65 66 Al-Maida 66 kule kuna 96 65 66, kuna 16 Al-Jinn 6. Wala istaqamu ala tariq, wa law istaqamu ala tariq, law binadamu wangelioka juu ya ala tariqati llah, ala tauhidi llah, watu wangelikubali istiqama, wakampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha shirki, wakaacha machafu yote. Wa law istaqamu ala tariqa, lingepatikana hilo, lau harfu imtinai liwujub, midamu hakuna istiqama, hakuna istiqama, hakuna kupewa maji. Wala istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, tungelionyesha maji mengi, mengine hata kazi ilikuwa hawana kazi nayo, lakini hana istiqama, mastaqamu ala tariqa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yanayotokea sisi watu wa Qur'an tunapaswa kuelewa kwamba chanzo chake ni kutokwenda sawa. Watu wengine wasioelewa haya ni wazi, ni mafisa wa watu hawana njia ya kuelewa, lakini sisi lazima tuelewe. Sisi Waislamu lazima tunafahamu, sababu kitabu kinasema, lakini tumekwenda katika kufilishiwa maarifa, tumefilishiwa yalikuanguliwa mpaka nasi pia tulikuwa hatuelewi, imeondolewa katika vichwa vyetu mpaka tufahamu hata sababu. Sababu ni kumaasi Mwenyezi Mungu, sababu ni kutokwenda sawa. Tukitaka dunia iende vizuri, twende sawa, twende sawa, maanake twende sambamba na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo Waislamu hakuna litakalokuwa, litakalokuwa ni yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa lazima, ibada lazima, lazima Qur'ani ifanye kazi duniani. Sio maneno ya Mwenyezi Mungu haya Ndio maana kaanzia Mwenyezi Mungu, walau anna ahla alkitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Kwa hiyo hii kanuni ipo, mtu yeyote anayekwenda sawa ataneemeshwa na Mwenyezi Mungu, yeyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimeona niwape hizi nambari hii 666 ambayo ilikuwa imeripiti katika hizi aya. Na mwisho namalizia ile aya ya Sayyidina Nuh. Mtu mmoja alikuwa na matatizo mengi. Nataka kupeana dawa leo. Mtu mmoja alikuwa maisha yake yalikuwa kwa taabu sana. Alikwenda kwa shekhe akasema, shekhe, mimi riziki yangu ina dhiki sana, naipata kwa taabu sana. Utapataje tabu ya riziki na dawa ipo bwana? Dawa istighfar. Dawa ya kurahisisha mambo magumu ni istighfar. Akamsomea aya hii. Kama una matatizo asubuhi baada ya salati alfajr, fanya istighfar 100 kila siku. Baada ya pale unakuja kunieleza mimi. Kwa sababu Sayyidina Nuh alizungumza faida za istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, bimubalagha. Si. Ghafara yaghfiru fa huwa ghafiru. Hii ni ghaffar kathiru ghufran. Anasamehe sana. Innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Wafanya istighfar tu. Kila unaposwali kithirisha istighfar, mlango utafunguka. Sababu hii istighfar ndio kazi yake, kurahisisha magumu. Yule bwana akaingia katika uradi, alikwenda kutoa maelezo, kweli naona sasa aya inafanya kazi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Hizi shida za watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, sunna hii muakkad tuifanye leo na tunapaswa kila mara tufanye, na tukiitana tuhudhurie kwa wingi, sababu ni sunna ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya yeye mwenyewe. Sasa kama mtu mmoja alifanya, sisi kitu gani? Sisi ni zaidi tufanye. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.